Waziri wa Usalama na Masuala ya Ndani ya Nchi Kipchumba Murkomen amepinga vikali agizo ya mahakama kuamuru maafisa wote kuvalia sare wakati wa maandamano au wanapohudhuria mikutano ya halaiki. Murkomen akizungumza usiku wa jana kwenye mahojiano na wanahabari kuhusiana na usalama wa taifa, alipinga agizo hilo akihoji kwamba mahakama haikujali sheria za ujasusi zinazowaruhusu maafisa wa polisi kuvalia sare au mavazi yasiyohatarisha kazi zao.
It is important to appreciate that even in protests, the police officers who are DCI have no uniform to wear. So they are automatically in plain clothes because there is no uniform for DCI. And yet they are deployed inside Wananchi to protect Wananchi. Well, if it is necessary for them to be masked to protect themselves, because I see citizens who are masking themselves in protest to protect their identity. This court order is subject to interpretation to protect, because you have to look at what is the end results. They wanted to ensure that any police officer who will commit excesses, shoot somebody, or they hurt someone, beat someone, must be able to be apprehended. And there are other ways of doing that without putting the life of the police in danger.
Aidha, Waziri Murkomen alidokeza kwamba tayari ameshirikiana na tume ya polisi NPS na taasisi ya idara ya polisi NPSC kusuluhisha mgongano baina yao kufanikisha mchakato wa kuajiri makurutu 10,000 mwaka huu, akipendekeza baadhi ya taratibu zinazostahili kufuatwa.
So as part of the recruitment this time round, we have said, one, it should end by 4. They are going to agree, either 4 or 5 during daylight. Two, they must involve community. How? All the observers must be accredited human.